Umefurahi? Ulikuwa wapi?
Shago.
Ushago? Kwa nani?
Shushu.
Kwa shosho? Ukweli? How do you feel again? Hii ndo kitu umekuwa ukifightia.
Na feel poa.
Ehe.
Na feel excited.
Una feel excited? Una feel aje umepatana na mama? Poa sana. Ulikuwa umemiss? Sana? Ah, uongo. What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome to my YouTube channel. Faustine Shukran is my good name. And here with me today, I have Miriam and watoto wake wawili. Guys, we managed to make Miriam the tutaitaje, the current custodian ya watoto wake. Imekuwa process, although zingine hatujaonesha online because hii kesi imeinvolve ofisi za serikali, kwenda kotini and everything. That's why umeona nimekuwa offline, but I've been there trying to fight with Miriam tuone kama anaweza pata custody ya watoto wake because she's the mother. And guys, here this is a platform of real life stories and the truth, and I'm not here to take sides. Kuna wenye walikuwa naweza ita kuconfuse ama like they were telling me, "Faustine, mbona unachukua side moja ya Miriam?" Yes, Miriam ako na makosa, and for me
Travis.
nilijaribu tu kuelewa mbona the guy Julius hakuwa anataka Miriam aone watoto wake. That's all. Yes, Miriam alifanya makosa. According to her, hata tukiongea amekuwa akiniambia ana regret chenye alifanya. But anyway, now this is how everything went. Tulikuwa tumeagree tunaenda kuona wazazi wa Miriam. Hiyo siku ikafika, Miriam ako ready kwenda, akapata Julius hayuko, Sandra yuko na wamehama. Imagine. So that's when alinipigia simu akaniambia, "Faustine, yes, Julius alikubali mbele yako tutaenda kuona wazazi nichukue watoto wangu, but saa hii imagine wamehama." Nikamwambia, "Don't worry, let us meet tuone tutafanya aje." Tukafanya inquiries here and there, tukaenda kwa polisi na tukafikia hadi point ya kwenda kotini. And right now sijaiona watoto wakifurahia saa hii hii design because time waliona tu mama yao they were happy. They were happy. Miriam, nimeongea sana. How are you?
I'm fine.
You're fine. Una feel aje that umereunite na watoto wako after 2 years?
Na feel poa, nimeona watoto wangu.
Ehe. Yule mwingine ameenda wapi? Ondo yule.
Yeah.
Sasa unaitwa nani? Anaitwa nani?
Travis.
Travis. Ndo mdogo. Ako na miaka ngapi?
3.
3 years. Sasa unaitwa nani? Christabel. Wow, na wako na majina tamu tamu. Anyway, mama, how do you feel again? Hii ndo kitu umekuwa ukifightia.
Na feel poa.
Ehe.
Na feel excited.
Una feel excited? Una feel aje umepatana na mama? Poa sana. Ulikuwa umemiss? Sana? Ah, uongo. Sana. Now, guys, Miriam ametoka home saa hii na hawa watoto. That's why nimesema let me just have a moment with her. Pia tupeane update ya what has been happening. Kwa wenye wanaulizia story ya Miriam kulienda aje, story ya Miriam kulienda aje. Miriam, do you regret chenye ulifanya?
Na regret but sahi niko poa.
Sasa uko poa, but bado kuna hizo regrets.
Yeah.
Because hata mimi I never sided with you at any point. Kuachana na mtu through a text, hata wewe ukifanyiwa hivyo utafeel aje?
Sita feel poa.
Ehe.
Nyewe nilikosa.
Ehe.
Lakini sahi niko sawa juu nimeona watoto wangu.
Uko sawa juu umeona watoto wako. Are you ready to raise them ama bado utarudi kwa Julius umwambie nimeshindwa?
Hapana. Ah, niko sawa na wao.
Uko sawa nao? Umejipanga aje? Because sasa najua una kazi, umejipanga aje?
Kuna zile pesa zenye nilisave kidogo, nita manage nazo.
Utamanage nazo. So Mi nataka tu kujua ulifeel aje time ulirealize watoto wamekuwa wakilelewa na shosho.
Siku feel poa kama mzazi. Juu baba angefanya kitu kama hiyo, alifanya kitu mbaya. Yeah.
Hauku feel poa?
Like kama baba mzazi, wanaume wengine hawezi akafanya kitu chenye alifanya, unaona?
Especially ukiangalia ulikuwa unaenda to an extent ya kutumia Sandra do. And guys, actually Sandra amekuwa akikataa hajakuwa akitumia pesa, but time tulienda kotini everything came to light. Tukapata kumbe Sandra amekuwa akitumia pesa, and that's why pia Miriam alipata weight kwa kesi yake. Hiyo ndio ilimsaidia hadi kuwini kesi. Sasa Christabel, poa sana. Umefurahi? Ulikuwa wapi?
Shago.
Ushago? Kwa nani?
Shosho.
Kwa shosho? Ukweli? Ulikuwa unaenda shule? Ukweli? Mlikuwa mnakaa kwa nyumba? Aya, aya, aya. Shosho alikuwa anawachapa? Ukweli? Okay. Okay. Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Now, hebu niambie, how was it like convincing the court that enyewe mimi ndio mama watoto nafaa kuwa raise?
Ha, si rahisi, but tuling'ang'ana.
How was it like? Like, unajua sisi wenyewe tunaweza sema ilitushinda because tulikuwa tunajaribu kuambia the other party, Julius na Sandra, like wewe ndo mama na wanakataa. Did you have the belief that utashinda hii kesi ama ulijua ni hivyo tu mimi nimepoteza watoto?
Nilikuwa na hiyo belief. Yeah. Juu mi ndio nilikuwa na birth certificate zao. Na unajua tulienda na mabeshte zangu, tukatoa DNA za watoto. Yeah.
Yeah, it has not been easy. But mi naweza sema what came out as the case was going, yenye ilitusaidia kushinda hii kesi, yenye ilimsaidia, not me, msiseme namside tena, ni ile the proofs zenye amekuwa akitumia Sandra Doe and everything. Okay? And everything. Christabel, mama ndio huyu. Ulimhug? Ulimhug? Okay. Okay. Say something.
Actually, mi na feel poa. Nimepata watoto wangu. I'm proud. Kama mama mzazi. Si rahisi. Lakini tajaribu niwezavyo niwarudishe shule. Yeah. Waendelee na masomo yao.
Okay. At this point, what do you have to tell those people wenye wanasema Miriam ako na makosa, afai kulea hawa watoto? Like yule mtu mwenye hajakubali tu Miriam anafaa kukuwa na watoto wake. Although the court has said wewe sasa ni the official person mwenye anafaa kukuwa na watoto. Yule mwenye bado anaona ulifanya tu makosa kubwa, unaweza mwambia nini?
Yeah, najua nilifanya makosa ku break na mtu through text, lakini mi kama mzazi, mama mzazi, si
You feel like you need to be there for your children.
Yeah,
Eh? Okay, 2 years. 2 years. 2 years, 2 years, 2 years ni kidogo, si mingi, si ndio?
Si mingi.
You know, they were saying like watoto wamekusahau and I don't see, labda tu Travis. Travis ako tu kwa simu. But sijaona kama watoto walikuwa wamekusahau.
Hawajanisahau.
Kuna hiyo guilt yenye yeye uko nayo because the man alifanya vasectomy na sahii ana watoto. Wewe ndio uko nao.
Niko nayo. Juu lakini vasectomy inaweza ikarivasiwa na ataendelea tu na maisha yake, ataendelea kuzaa. So anaweza akatibiwa.
So afanye reversal aendelee kuzaa.
Eh.
What about these kids? Is he allowed to see them?
Eh, kwa allowed juu ni wake. Siwezi nikamkataza.
Hii mzigo umeamua kuchukua peke yako, haitakulemea?
Haiwezi.
You know these are two kids now. I think umesema 3 years na huyu?
Huyu ni 6.
6 years.
Yeah.
So wote wanafaa kuwa shule na huna kazi.
Nimekwambia nita manage.
Uta manage.
Sitashindwa.
Yeah. Sheria inasema as long as watoto wako chini ya miaka 18, they need to be with their mom. As long as the mom ako na good state of mind, yeye ndo anafaa kuraise watoto. So I don't know, sijapata kuongea, sijapata time vizuri niongee na Julius, nijue what's going to happen after there. But anyway, as long as the kids are with their mom, I'm hoping that wanaenda kukua poa, si ndio? The other guy wako wa majuu, hujai mtafuta tena, mjaipatana?
Ah, zi. Hatujaipatana. Ila hata wacha kila mtu afanye kazi yake.
Wacha kila mtu afanye kazi yake. Auoni kuna pesa ulikuwa umeinvest kwake na saa hii ni kama ilienda ilipotea?
Najua, lakini chenye kishafanyika kishafanyika. Hatuwezi tukai reverse.
Let me ask you this. Kama ungepata Julius ako single, hajaoa the so called your sister, bado ungechukua watoto na uende?
Eh.
Mbona?
Tulikuwa tusha agree. Eh.
Okay.
Kuna baridi.
Travis, mnataka kwenda shule? Unataka? Hautaki kwenda shule? Unataka kwenda shule? Utaenda shule, sawa? Huyu ndo mama? Nani mama? Mama ako wapi? Ndo huyu? Okay, sawa. No, I can see the kids are happy. Maybe too, how are you planning to rebuild the relationship na wao? Umeplan aje ile bond? Unajua walikuwa wamezoea shosho for those 2 years. Walikuwa maybe they have been fed some other things, wakiambiwa mama alienda hata wairudi. Una plan aje ku make sure that hawa watoto watasahau the past?
Watoto ni kuwanunulia gift na kuwachukua ma out.
Hiyo tu.
Eh, ndio watajua huyu ni mama yao.
But kulingana na venye umewafightia, I can say that you're going to manage being with them kulingana na venye umewafightia. Yeah. Just live with them, bond with them na kila kitu itakuwa poa. Mi nashukuru sana the moment you called me nikukujia airport, because hatungekuwa tunaongea this story kama you never did that. I don't know, but I just feel that I don't even want to take much of your time because mmetravel sana. And before that, I want to say thank you to, kuna mtu alikuwa ameoffer kutupea gari but tulikuwa tushapata way forward. Before hata tumalize video, hey, Julius, right now ni ex. Umewasamea like umekubali wawane.
Wacha tu waendelee na maisha.
Unaweza taka kuambia nini Sandra right now?
Sandra, mi chenye naweza nikakwambia, be a good woman. You take care of my ex. Eh, hiyo tu.
Ati be a good woman, take care of my ex.
Eh, akuwe mzuri.
Don't you feel anything ukisema hivyo?
Kwa saizi. Eh.
Na your ex Julius unaweza taka kumwambia nini?
Move on na maisha.
Amove na maisha.
Na Kaa ako ready kuja kuona watoto wake. Ako welcome.
Ako welcome. Hauna kinyongo.
Azi.
But hukufanya kitu poa at all. Let me just tell you that.
Najua. Mtu hufanya makosa.
Are you planning maybe to apologize for what you did, ama ndio hivyo imeisha?
Nili apologize.
Ulisha apologize. Do you feel like that was enough? Ingekuwa ni wewe.
Kwani? Si enough.
You know the nini, the weight yenye vasectomy inakuja nayo.
Najua. Lakini nimekwambia anaweza katibiwa. Yeah.
So right now Julius achane na Sandra kuja kuomba msamaha.
Anaweza kareversiwa.
Will you give him that chance ya kurudiana na wewe mlee watoto?
Si vile.
Mbona?
Si nimedecide ku move on.
Okay.
Christabel. Mambo. Naitwa Christabel nani? Christabel. Umeona mama? Umefurahi? Shosho ako wapi? Ushago. Utaenda kumsalimia? Utaenda? So guys, this is a moment that I just wanted to share with you on camera because I believe kila mtu hufanya mistakes, okay? And it doesn't mean mtu akifanya makosa leo we now judge the person and decide that sasa juu ulifanya makosa hata right zingine hufai kukuwa nazo. For Miriam alifanya makosa na kama alikubali kurekebisha na kuomba msamaha, well and good. I'm going to end I I'm going to move on to the next. So kama kuna mtu ako huko nje anataka kufanyiwa loyalty test or something, just come through, tutakusaidia. For Miriam, mi naomba tu ulee watoto vizuri. If there is anything in between, you can call, we can talk. After mi nimepatana na mtu, siwezi taka tuachane na ikuwe ni kama tujaiongea tena. Okay? Yeah. I feel like you guys mmechoka sana, sijui hata watu nikawa wako njaa ama ni nini. But anyway, mi nasema tu make sure you be that mother yenye umefightia because you umefight for long, si ndio?
Mm, mm,
Umefight for long, umefight for long. Umekubali makosa yako, ulikosa, because watu kwa comment section bado watasema oh. Lakini guys, I just want you to watch and understand, and also ukijudge, make sure you consider both sides. Sawa. Julius nikipata time nitaongea na yeye, sina anything to say to him right now, but anyway, I believe that chenye koti ilifanya was the right decision. Sisi tuliamua, ni koti iliamua, and because she's the mother, ni sawa, wewe lea watoto. It has been good, acha niseme working with you ama moving with you, yeah, because nakumbuka hiyo day yenye ulikuwa uende ushago ukapata wamehama, then you called me and I was like back again to 01, sababu sasa tunaanzia wapi?
mm,
Na unapata hiyo time tunapiga simu hawashiki, but I can say the law followed path yake. Anyway, Christabel, mi naitwa Faustine, mi ni rafiki ya mama, sawa? So Miriam, let me just say wacha mi niondoke, mi nitakuacha na watoi.
mm, mm.
Whenever you feel like something ime come up, wewe utanishtua, sawa? Yeah.
Ah.
Anything you want to say, ama umekuwa too excited like hata huna kitu ya kusema, because you used to cry. Nakumbuka kuna time ulikuwa unalia, eh?
Niko proud, niko happy.
Uko proud?
Yeah.
Do you feel you're safe? Are you safe? Like hauogopi anything can happen?
Yeah, niko siogopi.
You're safe. Okay. Let me just say, guys, thank you for watching. Thank you for everyone mwenye amekuwa akifuatilia hii story. And everyone mwenye amekuwa akicomment. Everyone mwenye amekuwa akiside Miriam, Julius and everyone. Sisi wote huwa tunasema let us come together and make the right decision because tunaongelelea real life people here. So pia that anytime you are commenting, comment ukijua hii ni maisha ya binadamu tuna deal nayo. Yeah. So the guys, the children are happy, I think.
Nimejiwekea chili
Hawajasahau mama yao. Eh?
ni kali.
Hawajasahau mama yao. Umemiss, utamiss shosho sana. Okay guys, thank you so much for watching. Let them enjoy.
Unataka chili?
Wacha mimi na cameraman wangu to move. Let us meet on my next video.
Kali.